Karibu Bellator Academy Open School katika mwendelezo wa vipindi mbalimbali na mada mbalimbali za masomo ya sekondari. Na leo tunaendelea na somo la Kiswahili, lakini kitu muhimu ambacho natakiwa kukukumbusha ni kwamba usisahau kusubscribe YouTube account yetu ili uwe wa kwanza kupata masomo na taarifa mbalimbali kutoka Bellator Academy. Pia unaweza ukabonyeza hiyo kengele ili ujihakikishie zaidi kuwa wa kwanza kupata vile vyote tunavyoviweka katika chaneli yetu ya YouTube. Lakini pia usisahau kushare kwa ndugu, rafiki na jamaa nao waweze kupata kile kilicho bora zaidi. Karibu Bellator Academy, na tupo katika mwendelezo wa vipindi mbalimbali vinavyotolewa online. Leo tunaendelea na somo la Kiswahili katika mada ya mawasiliano, na zaidi tutaangalia mada ndogo inayoitwa dhima ya lugha. Hii ni mada ndogo inayopatikana katika somo la Kiswahili kidato cha kwanza, mada ya mawasiliano. Kwa hiyo mada hii ndogo ya dhima ya lugha, katika mada hii ndogo tunakwenda kuangalia kazi za lugha. Lugha ina kazi gani katika jamii? Tunapozungumza neno dhima, neno dhima za lugha, maana yake tunaangalia kazi za lugha. Kwa mantiki hii, lugha ina kazi mbalimbali. Kila lugha inakuwa na kazi zake, yani dhima zake. Kwa hiyo tukiangalia kiujumla dhima za lugha, tunasema kwamba lugha ina dhima zifuatazo. Lugha ina dhima zifuatazo, ama tunaweza tukasema kazi zifuatazo. Kwanza, lugha hutumika kupashana habari na kuwasiliana. Lugha hutumika kupashana habari na kuwasiliana. Binadamu wote hutumia lugha kama chombo muhimu cha kupashana habari mbalimbali na kuwasiliana katika maisha yao ya kila siku. Bila ya lugha, binadamu wasingeweza kuwasiliana wala kupeana habari mbalimbali. Hivyo basi, lugha ndiyo chombo pekee cha mawasiliano wanachokitumia binadamu kuweza kuwasiliana katika maisha yao ya kila siku. Kwa hiyo dhima ya kwanza ya lugha tunasema lugha hutumika kupashana habari na kuwasiliana. Lakini dhima ya pili, lugha ni utambulisho wa jamii. Hii ndio kazi ya pili ya lugha, kuitambulisha jamii. Tunasema kuwa lugha ni utambulisho wa jamii kivipi? Lugha ndio kitambulisho pekee kinachoelezea kuhusu wapi mtu ametokea. Kwa mfano, mtu akizungumza Kimakonde itatambulisha mahali anapotokea mtu huyo. Ina maana mtu akizungumza Kimakonde utajua kabisa mtu huyu ametoka mkoa wa Mtwara ama upande wa kusini mwa Tanzania. Au mtu akizungumza Kichina, Kiswahili, Kiarabu na kadhalika, itakuwa ni kitambulisho cha kujua eneo alilotokea mtu huyo. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi kugundua ametokea wapi, na ndio maana tukasema kuwa lugha ni utambulisho wa jamii. Namba tatu, kazi namba tatu ama dhima ya tatu ya lugha, tunasema kuwa lugha huelimisha, ama lugha ni chombo kinachotumika kuelimisha. Lugha ndio chombo pekee kinachotumika kwa watu katika kuelimishana. Mfano, wanafunzi wanapokuwa darasani wanatumia lugha katika kusoma, lakini watu wanapokuwa katika mafunzo mbalimbali na nyanja mbalimbali, basi hutumia lugha kama chombo cha kuelimishana. Hivyo isingekuwepo lugha, ingekuwa ni kazi kubwa sana watu kupata elimu, ama ingekuwa ni kazi kubwa sana watu kuelimishana. Hivyo lugha inafanya dhima kubwa sana ya kuwawezesha watu kuelimishana, na ndio tukasema dhima ya tatu ya lugha, lugha huelimisha. Dhima namba 4, lugha huonesha utamaduni wa watu, ama lugha hufanya kazi ya kuonesha utamaduni wa watu. Lugha ndiyo chombo pekee kinachoonesha utamaduni wa watu. Kila mtu ana utamaduni wake. Hivyo kupitia lugha watu hukuza na kuendeleza utamaduni wao. Mfano, kupitia nyimbo mbalimbali, kupitia hadithi mbalimbali, kupitia ngoma na sanaa mbalimbali. Vitu vyote hivi vinafanyika kwa sababu ya uwepo wa lugha.
Hivyo jamii inaweza ikaonesha utamaduni wake, jamii inaweza ikatambulika mbele ya jamii nyingine kiutamaduni kwa sababu wanatumia lugha. Kwa hiyo lugha inaweza ikaonesha utamaduni wa watu. Kwa mfano, watu fulani wakaja na kuanza kuimba nyimbo zao za asili. Wanavyoimba nyimbo zile za asili tayari wametumia lugha. Lugha ile ndio itaonesha kwamba hawa ni watu wenye utamaduni gani. Kwa hiyo lugha ni chombo ama inafanya kazi ya kuonesha utamaduni wa watu. Lakini namba 5 tunasema lugha hutumika kuunganisha jamii. Hii ni dhima namba 5, lugha hutumika kuunganisha jamii. Lugha hupatanisha na kuleta uelewano miongoni mwa wanajamii. Pia lugha huweza kutofautisha jamii moja na nyingine. Tunaposema lugha hupatanisha na kuleta uelewano miongoni mwa wanajamii, wanajamii wanapoingia katika migogoro mbalimbali, wanajamii wanapokuwa katika shida mbalimbali ama matatizo mbalimbali, basi kitu ambacho ni rahisi kuwaunganisha ni lugha. Lakini wanajamii wanapokuwa na lugha tofauti tofauti, hapo tunasema lugha zinawatofautisha, yaani kujua huyu ametoka wapi, huyu ametoka wapi. Lakini wanapoingia katika migogoro mbalimbali na wanahitaji kufanyiwa usuluhisho, basi lugha ndiyo chombo pekee ambacho kinaweza kikawaunganisha wanajamii, ndiyo chombo pekee ambacho kinaweza kikarahisisha mawasiliano yao na kuwa pamoja. Kwa hiyo tukasema lugha hutumika kuunganisha wanajamii. Unaweza ukachukua mfano tu nchi yetu ya Tanzania ilivyopigania uhuru mwaka 1961. Mwalimu Nyerere alitumia lugha ya Kiswahili kama chombo cha kuwaunganisha Watanganyika na kupelekea kuwa wamoja na kupigania uhuru wa nchi. Kwa hiyo tunasema lugha ni chombo au hufanya kazi ya kuunganisha jamii. Lakini namba 6, dhima namba 6 ya lugha tunasema kuwa lugha hutumika kuhifadhi amali za jamii. Tunaposema lugha hutumika kuhifadhi amali za jamii, hapa tunasema ni zile kumbukumbu mbalimbali, ni zile mali mbalimbali za kijamii huwa zinahifadhiwa kwa kutumia lugha. Lugha ndiyo chombo cha kuhifadhi na kueneza amali za jamii kama vile utamaduni, historia ya jamii, maisha ya jamii, mienendo mbalimbali ya kijamii, historia za watu maarufu tunazipata kupitia lugha. Kwa mfano, leo hii tukitaka kufahamu historia ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere tutaipata kupitia lugha. Na maana lugha iliyosimulia kumbukumbu zake ndiyo itakayotuwezesha sisi wanajamii ama kizazi kipya kufahamu ni namna gani Mwalimu Julius Kambarage aliishi. Lakini vile vile tunasema kuna hifadhi nyingi sana za amali za jamii zimehifadhiwa kwa kutumia lugha. Aidha tutaona kwenye kaseti za radio, aidha kwenye vinasa sauti mbalimbali, aidha kwenye maandishi, lakini tunasema lugha hutumika kuhifadhi amali za jamii. Ina maana isingekuwepo lugha, ingekuwa ni kazi kubwa sana kuhifadhi amali za jamii. Asante kwa leo, tunaishia hapa, na usikose kuendelea kutufuatilia katika YouTube channel yetu ili kupata mwendelezo wa vipindi mbalimbali. Na ninachotakiwa kukumbusha ni kwamba unatakiwa kusubscribe YouTube account yetu na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata kila kile tunachokiweka katika YouTube channel yetu. Lakini pia usisahau kushare kwa ndugu jamaa na marafiki waweze kupata kile kilicho bora. Karibu na tukutane wakati mwingine.